Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kukaribisha katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa yahusuyo tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kwa kuweza kushiriki katika channel yetu hii, na kusihi usisahau kusubscribe huku ukifuatiza kubonyeza kitufe cha kengele ili kuwezesha notification itakayokuwa ikikupa taarifa iwapo tutakapokuwa tukiupload video yetu mpya, basi ukapatiwa ujumbe. Na wewe kama ni mshiriki mzuri wa madarasa yetu, basi nakusihi usisahau kulike pamoja na kushare ili kuwezesha video hii kusambaa katika jamii ya watu wengi zaidi, nao wakapata kujifunza walau mambo fulani kwa kupitia chaneli hii juu ya ufahamu wa tiba za asili. Katika video ya leo nitakufafanulia maana ya njozi kwa yule ambaye aliyebahatika kuota nyoka. Video ya leo nitakufafanulia kwa wewe ambaye uliyeweza kuota nyoka. Na nyoka nitakayemzungumzia hapa ni nyoka mwenye rangi nyeusi. Kwa wewe ambaye umetokewa kwa kuota nyoka mwenye rangi nyeusi au imekutokea mara kwa mara hali ya wewe kuwa unaota nyoka mwenye rangi nyeusi. Na katika mazingira ya uotaji hutegemea kwamba huenda labda umemwota nyoka akiwa anakugonga, au umeota nyoka akiwa anakukimbiza, au umeota nyoka akiwa amekuzunguka. Kwa hiyo hutegemea upo katika mazingira ya namna gani. Lakini nyoka ambaye nitakayemzungumzia hapa ni nyoka mwenye rangi nyeusi. Kwa wewe ambaye umekuwa na desturi ya mara kwa mara njozi hii kukutokea juu ya kumwota nyoka mweusi. Iwapo kama wewe una desturi au una kawaida ya kumuota nyoka mweusi, basi fahamu mambo makuu matatu ya maana yake. Fahamu maana kuu tatu katika uotaji wa ndoto ya namna hiyo kwa kumwota nyoka mweusi. Ukimwota nyoka mweusi, basi kuna ashiria kwamba una mambo ya asili machafu yanayokusumbua. Nikizungumzia asili ni matatizo ya nyumbani, bimaana kwamba labda kuna mkoba wa kichawi katika familia au kuna uchawi ambao unasumbua familia yako. Kwa hiyo fahamu kwamba kama utamuota nyoka mwenye rangi nyeusi, basi dalili ya kwanza huenda labda unasumbuliwa na matatizo ya asili. Nikizungumzia asili ni matatizo yanayotokana na familia, yanayotokana na ukoo au yanatokana na nyumbani kwenu. Hii ndio dalili ya kwanza. Dalili ya pili, kwa wewe ambaye labda utakayekuwa umeota nyoka mweusi, dalili ya pili, dalili yake ni nini au ishara yake ni nini? Ishara ya pili ni kwamba dalili ni ya wewe kuwa umefungwa vifungo vya kichawi. Dalili ya pili ya wewe kumuota nyoka mwenye rangi nyeusi, basi ni wewe kuwa una viashiria vya kufungwa mambo yako, aidha mahusiano ya kimapenzi, aidha umefungwa ndoa, au aidha umefungwa uchumi, au umefungwa bahati, au umefungwa nyota yako. Lakini kwa kutumia kufungwa huko ni kwa kutumia uchawi. Aidha kwa kufungwa huko ni kwa kutumia njia ya kichawi. Hii ni ishara ya pili kwa wewe ambaye unayekuwa ukiota ndoto za nyoka mweusi. Ishara ya tatu au dalili ya tatu, kama nilivyosema kwamba zipo dalili tatu tu ambazo nitakazokuwa nikizizungumza kwa wewe ambaye utakayekuwa umeota nyoka mweusi. Ishara ya tatu, fahamu kwamba una uadui. Ishara ya tatu maana yake ukiota nyoka mweusi, fahamu kwamba una uadui unaokuandama. Na uadui huu huenda ukawa unatokea kwa upande wa majini au uchawi, lakini fahamu kwamba una uadui unaokusumbua. Kwa hiyo mambo haya matatu ukiyazingatia kwa wewe unayeota ndoto ya nyoka mweusi, hivyo utafahamu ni namna gani ambavyo utakavyoweza kujitatua juu ya matatizo yanayokusumbua. Kwa sababu nishazungumza katika darasa la nyuma, nikazungumzia sana maana ya ndoto, Ishara ya ndoto, faida ya ndoto. Ndoto ni ishara au ndoto ni ibra. Ni ndoto inakujuza jambo litakalokuja au jambo lililopita au jambo lililopo. Kwa hiyo ndoto tusizipuuze, tusidhidharau ndoto tukazipuuza. Ndoto inabidi uzishikilie kwa kile ambacho utakachokiota, usikipuuze. Ingawa kuna baadhi ya ndoto ambazo zinakuwa hazina maana, lakini ndoto nyingi zina maana kwa sababu ni maono, na huenda maono hayo yakatoka moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kukujuza jambo fulani, au ndoto zingine zikatoka moja kwa moja kutoka kwa malaika kwa kukujuza jambo fulani, au ikatoka kwa maruhania ambao ni majini wakakujuza jambo fulani. Kwa hiyo hutegemea ndoto yako imetoka katika sehemu gani, imetoka wapi na ipo katika mwelekeo wa kukuashiria jambo gani. Kwa hichi ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo zingatia kwa haya ambayo mimi nakwambia, usipuuzie. Kwa kama utakuwa umefahamu kwamba mimi nina desturi ya kuota nyoka mweusi, basi huenda kati ya kitu kimoja alichokizungumza Maalim Kombo basi nikawa ninacho mimi. Huenda labda ukawa una uadui wa majini, au huenda una matatizo ya asili ya nyumbani, au umefungika kifungo. Haya ni mambo makuu matatu ya kuzingatia kwa wewe ambaye unayeota ndoto ya nyoka mweusi. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini, kwani mawazo yako na maono yako ndiyo yatakayotupa mwangaza sahihi wa sisi namna gani tutakavyoiendesha channel yetu hii ya Dimmo TV. Kama utakuwa unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, dawa za asili, basi waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Duka letu linaitwa Manyema Herbalist Clinic. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.